Siku nyingine na weekend nyingine, natumai haujambo kabisa. Naitwa Ahmed Abdallah, karibisha katika Mshike Mshike Viwanjani, tuwe sote kuyapitia yale ya kimichezo yaliyojiri hii leo. Kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Etienne Ndayiragije ameridhishwa na utimamu wa mwili wa wachezaji wa timu hiyo na sasa ameanza kutengeneza mfumo wa kuwakabili Burundi kwenye mechi ya kuwania kufuzu fainali za kombe la dunia zitakazofanyika Qatar 2022. Mchezo kati ya Tanzania na Burundi utapigwa Septemba 4 mwaka huu nchini Burundi kabla ya kurudiana Septemba 8 mwaka huu jijini Dar es Salaam. Crispin Malangu Hauli ametembelea kambi hiyo na hii ni taarifa yake.
Ni siku ya nne sasa timu hii ikiwa imeingia kambini, lakini ni siku ya tatu ya mazoezi ya maandalizi ya kuelekea mchezo wa kwanza wa kufuzu kwa fainali za kombe la dunia zitakazofanyika 2022 kule Qatar dhidi ya timu ya Burundi Intamba Mu Rugamba. Na tayari timu ya taifa ikiendelea na mazoezi chini ya benchi la ufundi la muda, Etienne Ndayiragije akisaidiwa na wazawa wazalendo wawili Juma Mgunda pamoja naye Suleiman Matola. Tayari idadi ya wachezaji 22 wakiwa wamewasili katika kempu ya timu hii na kuendelea na mazoezi tayari kwa safari ya siku ya Jumanne kuelekea Bujumbura, Burundi kwa ajili ya mchezo huo. Na hapa tumsikilize mwalimu anasemaje juu ya maandalizi ya timu hii kabla ya kuelekea huko Burundi kwa ajili ya kuwavaa Intamba Mu Rugamba.
Tunashukuru Mungu, maandalizi yanaenda vizuri na vijana wote wameripoti. Tulicheck ya hali ya afya yao, naona iko vizuri na level ya fitness ni kwa naangalia naona kwa na iko vizuri. Now it's time tuanze kufikiria mbinu au jinsi ya kucheza mchezo wetu, kwa sababu nimeona nguvu za kupambana zipo. Kwa hiyo tuna imani kwa kila kitu kinaendelea kuwa sawa.
Na matumaini wa Tanzania ni makubwa sana kutokana kwamba wewe unatokea Burundi na unawafahamu vizuri, lakini pia wanaona vile vile inaweza kuwa pressure kwako kwa sababu unacheza na watu ambao wanakufahamu.
Kwenye football hiyo ni jambo watu wanafikiria tu kuwa hata Erasto walicheza Burundi, kwa hiyo anafahamu Burundi nao wanamfahamu. Tutasemaje? Wachezaji ambao tunatumia wengi hata wao wanatumia Burundi, walicheza ligi ya hapa na mnawaona hapo. Kwa hiyo ni jambo la kawaida, kila mtu yuko na mbinu na jinsi amejiandaa. Kwa hiyo wasiwe na hofu, tumejiandaa kama kitimu, the same timu yetu, kwa hiyo wasiwe na hofu.
Na kiufundi hali ikoje mpaka sasa? Ukiangalia wachezaji 22 wameripoti, akikosekana mmoja ambaye katika wale walioitwa Banda, lakini wengine wakina Samatta watafika moja kwa moja akiwemo Msuva na Adi Yusuf.
Ya we tutakutana nao huko huko Bujumbura. Wale waliopo kiufundi bado ni kwa ningali na kwa leo nilifikia sana katikati, kwa hiyo nyuma beki, nikisema beki katikati wapo, nasubiri kina Samatta ni professional, wale najua ni just kumuelekeza kwa sababu anaelewa na yuko vizuri, kwa hiyo sina shida.
Mara hii tunazungumza na wenye mpira wao ambao ndio wasimamizi wakuu wa timu za taifa za soka za Tanzania. Tunazungumza na TFF ambapo kupitia makamu wa rais watatuambia hali anaionaje katika timu na matumaini yake kwa Watanzania ambao wana matumaini makubwa kwenda kufanya vizuri pale Bujumbura, Burundi.
Ya vijana wanaonekana wako kwenye morali yao iko juu sana, na tumepata ripoti pia za kitabibu kwamba hakuna majeruhi ya kutisha katika vijana ambao wanaendelea na mazoezi. Kwa hiyo tuna matumaini kwamba tutafanya vizuri katika mchezo wa kwanza pale Bujumbura siku ya tarehe 4, na taratibu zinafanyika ambapo Watanzania wengi watakaokuwa na nafasi ya kwenda kushangilia timu yetu basi wanakaribishwa. Zipo basi ambazo zitaanza kuondoka kesho, na tuna matumaini makubwa kwamba mechi ile tutafanya vizuri ili turahisishie mechi ya marudiano, tusiwe na presha kubwa sana wakati tushapata matokeo katika mechi ya awali.
Ujio wako hapa unaonyesha kabisa kwamba tayari TFF imeupa uzito mkubwa mno mchezo huo na kutazama kwa jicho la tatu, maana tayari kiongozi wa juu uko hapa.
Ya haya ni mashindano makubwa katika ulimwengu wa mpira wa miguu. Mashindano makubwa ni kombe la dunia. Hakuna shindano kubwa zaidi ya kombe la dunia katika mashindano yote yanayoandaliwa na mashirikisho yetu ya mpira ama CAF ama FIFA. Kwa hiyo tumeupa uzito mkubwa sana mchezo huu kutokana na uzito wa mashindano yenyewe. Kwa hiyo hatuna katika mpira hakuna nchi ndogo, hakuna mechi ndogo. Mechi hii ni kubwa kama mechi zingine na uzito ni mkubwa tulioweka kama mechi zingine
Kubwa. Kutoka katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, mimi ni mwanamichezo wako Crispin Malangu Kauli, Azam Sports.
Nao wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wamezungumzia matumaini yao kuelekea mechi kati ya Stars na Intamba Murugamba.
Mchezo mgumu kwa sababu nchi zetu hizi za eneo la maziwa makuu tunafanana sana, na timu yetu ya taifa inafundishwa na kocha kutoka Burundi. Kwa hiyo nina imani kwamba watafanya vizuri zaidi, kwa sababu hata yeye kocha mwenyewe anataka kuonyesha kule nyumbani kwao kwamba huku amekuja kufanya kazi na kujenga jina. Ni mchezo ambao sisi wa Tanzania lazima tuuchukulie very serious, kwa sababu tukifanya vizuri kule Burundi, tutakapokuja huku tutakuwa na nafasi nzuri zaidi kuliko kutegemea tu kwamba labda tutoe draw kule Burundi tuje tushinde nyumbani. Mpira hauko hivyo, lakini na imani kwamba kwa timu yetu hii tulionayo ina vijana wazuri sana, wana pace, wanaweza kutafuta goli wakati wote. Naamini kwamba tunaweza tukafanya vizuri zaidi.
Mimi niseme kwa uhuru wangu kama Kadutu, tupate kocha wa kudumu. Hivi kupata kocha wa muda itatuletea shida sana. Kila wakati mna mwalimu huyu, kila wakati mna mwalimu huyu. Tujaribu kuwa na mwalimu ambaye kwanza wamchambue, wampate vizuri, lakini akae kwa muda mrefu, ili na wachezaji wetu pia. Wachezaji leo sisi, zamani ukisikia timu ya taifa una uhakika Mahadhi atakuwepo, Kibadeni atakuwepo, Sande Mandala atakuwepo, atakuwepo nani. Hiyo timu ilikuwa yani ukiita tu timu ya taifa itaingia kambini, wanajua. Hata kama ni kutajwa. Lakini sasa tuna wachezaji wengi sana. Kwa huku mitaani utasikia yule amecheza timu ya taifa, alicheza labda siku mbili tu akatolewa.
Wachezaji wawili kati ya watatu walioitwa katika timu ya taifa ya vijana chini ya umri wa miaka 20 kutoka timu ya Biashara United Mara wamesema wanafurahi kupata nafasi hiyo, kwani ndio ndoto kubwa kwa mtu yoyote anayecheza mpira. Mwanamichezo wetu Augustine Mgendi ana taarifa zaidi.
Wachezaji hao ni Lenny Kiss, Novatus Dismas na Tariq Seif ambaye kwa sasa inaelezwa anacheza soka nchini Misri.
Naishukuru klabu yangu ya Biashara United mpaka hapa nilipofika, imenisapoti na nawaomba pia waendelee kunisapoti, maana mimi bado ni kijana wao, nitaendelea kujituma na endelee kunipa sapoti ya kutosha.
Chagua kuwa kuiwakilisha nchi ya Tanzania katika mashindano ya CECAFA. Pia napenda kuahidi wa Tanzania tutaenda kuiwakilisha Tanzania vizuri katika mashindano yao endapo tutaipata nafasi hiyo.
Mama mzazi wa Lenikisu, Zainab Maramba, ambaye ni mstaafu wa jeshi la magereza, ambapo pia aliwahi kuwa mchezaji wa timu za jeshi hilo, amesema amefurahi mtoto wake kufikia hatua ya kuitwa timu ya taifa ya vijana chini ya miaka 20 na kumtaka kuendelea kuwa na nidhamu, kwani mchezaji yeyote ili afanikiwe nidhamu ndiyo kitu cha kwanza.
Na siku zote nilikuwa naombea watoto wangu wacheze mpira wa hali ya juu ili wachezee taifa. Na namuasa cha kwanza ni nidhamu, awe na nidhamu, ushirikiano na wenzake na utii kwa mwalimu. Nafurahi sana anapokuwa uwanjani, manake hana mchezo. Na anapotoka tu mimi nakuwa nimeshampigia simu aongeze bidii zaidi ya hapo. Aongeze bidii aweze kusonga mbele.
Augustine Mgendi, Azam Sports, Mara.
Mkuu wa mkoa wa Mara Adam Malima ameomba wanamara popote walipo hapa nchini kuichangia timu ya Biashara United Mara inayoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara. Amesema ligi ya msimu huu itakuwa ngumu na hii ni kutokana na kushuka timu nne, hivyo bila kuwa na mikakati imara timu hiyo inaweza isifanye vizuri, lakini wakati ni sasa katika kuhakikisha inamaliza ikiwa ndani ya 10 bora.
Wanamara wanaohusishwa na timu hii sio wale wanamara wanaokaa mjini hapa hapa. Kwa hiyo wewe ukiwa mwanamara uko Geita, lakini unajua wewe ni mtu wa Mara, basi na wewe umo. Wewe ni mwanamara lakini uko Songea, umo. Na siku hizi huna sababu ya kusema bana ninatuma kwa njia ya posta. Unaomba, unapata akaunti ya timu, unaleta shilingi 20,000, 30,000. Of course ukiwa Mara hapa hapa maana yake utachangia shilingi 10,000, zingine utachangia unapoenda kuangalia mechi. Lakini unapokuwa Mtwara unajua hutokuja kuangalia mechi, kwa hiyo wewe changia ile kubwa tu, changia 50,000, laki, ukijua kwamba utakuwa huji kuangalia mechi na nini. Kwa hiyo utakuwa mchango wako unautoa mkubwa mkubwa kwa namna hiyo.
Lakini kimsingi ninachosema tu ni kwamba msisitizo tunauweka kwamba uko Ukerewe, uko Geita, uko wapi, as long as wewe ni Mwanamara, wewe ni mwenzetu. Na unajua unaweza ukawa tu Mwanamara ni mwenzetu, lakini pia hata ukiwa ni mpenzi wa mpira wa ukweli, mpira mzuri, mpira basi mpira huo utauona Biashara United. Kwa hiyo
Huu ni MSHIKEMSHIKE Viwanjani, tutarejea. Kocha wa Manchester United Ole Gunnar Solskjaer amekiri kuwa klabu yake inakosa mfungaji mzuri baada ya kutoka sare ya goli 1-1 dhidi ya Southampton katika mwendelezo wa ligi kuu England EPL. Ahmed Ali ana taarifa kamili.
Hali tete imeendelea kuikabili United baada ya hii leo kuambulia sare ya 1-1 mbele ya Southampton, ikiwa ni sare ya pili tangu kuanza kwa EPL msimu huu, lakini pia ikiwa ni mechi ya tatu mfululizo Man U wanatoka uwanjani pasina alama tatu. Ushindi wa mwisho wa Manchester kwenye EPL ni Agasti 11 pale walipoifunga Chelsea goli 4-0 kwenye mechi ya ufunguzi, na baada ya hapo majanga yameendelea kuikabili timu hiyo, wakienda sare na Wolves, wakifungwa na Crystal Palace na sare ya leo dhidi ya Southampton. Kwenye mechi ya leo, usajili mpya wa United Daniel James alianza kuwapa matumaini ya ushindi mashabiki wa klabu hiyo baada ya kufunga bao la kwanza ambalo kwake ni bao la tatu msimu huu katika mechi 4 alizocheza. Lakini licha ya kutumia pesa nyingi kwenye kuimarisha safu ya ulinzi kiasi cha euro milioni 130 kwa kumsajili Harry Maguire na Aaron Wan-Bissaka, lakini pesa hiyo imeshindwa kumzuia Yannick Vestergaard ambaye aliiandikia Southampton goli la kusawazisha. Mchezaji Kevin Danso wa Southampton alitolewa kwa kadi nyekundu na kubaki 10 uwanjani, lakini United wakashindwa kutumia udhaifu huo. Kocha wa United Ole Gunnar Solskjaer amekiri kuwa timu yake inakosa mtu sahihi anayejua kufunga magoli. United kwa sasa inamtegemea Marcus Rashford na Anthony Martial katika eneo la ushambuliaji baada ya kuondoka kwa Romelu Lukaku na Alexis Sanchez waliojiunga na Inter Milan, na mpaka sasa hakuna mbadala wao. Baada ya mchezo kumalizika, kiungo wa Manchester United Paul Pogba aligoma kuzungumza na waandishi wa habari na alionekana akitoka uwanjani akiwa amekasirika. Kocha wake Ole Gunnar Solskjaer ametetea kitendo hicho akisema Pogba alinuna kwa sababu ametonesha jeraha lake la enka na kwamba mchezaji huyo atasalia ndani ya klabu hiyo baada ya kipindi cha usajili katika nchi za Hispania na Italia kufungwa Septemba 2 mwaka huu. Majanga ya sare hayapo Man U peke yake. Chelsea nao hali bado tete baada ya hii leo kuambulia sare dhidi ya Sheffield United. Sare ya Chelsea huenda ikawauma zaidi mashabiki wa timu hiyo, kwani walitangulia kufunga magoli yote mawili kupitia kwa Tammy Abraham kabla ya Callum Robinson kusawazisha, na kinachowauma zaidi Chelsea ni goli la kujifunga la dakika 89 lililofungwa na mlinzi wa kati Kurt Zouma. Chelsea chini ya kocha Frank Lampard imeshinda mechi moja tu ya EPL msimu huu na imetoka sare mechi mbili, huku ikipokea kipigo kikubwa katika mechi ya ufunguzi dhidi ya Manchester United. Wakati Chelsea na Man U wakipigana vikumbo vya kupata sare wikendi hii, Manchester City wao wameendelea kutakata hii leo wakimtandika Brighton goli 4-0. Magoli ya City yamefungwa na Kevin De Bruyne, Aymeric Laporte, Sergio Aguero pamoja na Bernardo Silva. Nao Leicester City wameendelea kukimbiza mwizi kimya kimya baada ya kuibuka na ushindi wa 3-1 dhidi ya AFC Bournemouth.
Mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila ametangaza vita kwa wananchi waliovamia na kujimilikisha maeneo ya wazi vikiwemo viwanja vilivyokuwa vikitumiwa na wanafunzi kwa ajili ya michezo mbalimbali. Chalamila ametoa kauli hiyo mara baada ya kutembelea ujenzi wa kiwanja cha mpira wa miguu katika shule ya msingi Nonde ambao umejengwa kwa gharama za serikali kutokana na shule hiyo kutokuwa na uwanja wa shule tangu kuanzishwa kwake.
Tunapeleka kwenye UMITASHUMTA bila kufanya mazoezi aina yoyote, kwa kitu ambacho kinapelekea hawafiki popote. Wanacheza kidogo, wanatolewa kwenye mashindano kwa sababu hawana sehemu ya kufanya mashindano, kwa sababu wenzetu kama Wambata, Majengo, Itiji wana viwanja. Kwa sisi tulikuwa tunakosa. Kwa mimi mwenyewe ni mkimbiaji mzuri sana, lakini nashindwa sehemu ya kuwafundisha watoto wangu namna gani utakimbia na uweze kushinda.
Tulikuwa tukienda kujifunza mazoezi kwenye kata za wenzetu, tunawakuta wenzetu wameshafika, wako kwenye mazoezi. Kwa hiyo sisi tunabeba mipira yetu tunarudi, tunakaa nyumbani. Mashindano yakiandaliwa, kata yetu inakuwepo ipo kwenye mashindano, lakini kutokana na ukosefu wa uwanja na kufanya mazoezi tulikuwa tunashindwa kusonga mbele.
Lakini bado pia kuna baadhi ya watu wengine inasemekana kwamba viwanja hivi vilishakuwepo vya wazi na wameuza, na ushahidi wa eneo la wazi lililouzwa ninao eneo la Isyesye, na ambalo sasa hivi tunalifanyia kazi, na muda wote tutaenda kuvunja nyumba zilizojengwa juu ya viwanja vya wazi. Na hapa Mbeya nitumie pia fursa hii kuwatangazia umma kwamba yoyote aliyeingia kuconspire, kushirikiana na wataalamu wote wa ardhi kujenga juu ya open space yenye manufaa kwa Watanzania, muda sio mrefu tunaanza kushusha nyumba zilizo juu ya open space, hata kama uliuziwa kihalali. Baada ya hapo wataenda kushtaki kokote, na sisi kama serikali tutakuwa tayari pia kwenda kujibu hoja kwenye chombo kingine na muhimili mwingine wa mahakama.
Tumalize na burudani kijiweni. Katika soka wachezaji wanapitia mikasa mbalimbali nje ya zile dakika 90 ambazo wanacheza uwanjani. Mchezaji Haji Ugando yeye alikutana na mkasa gani?
Ulishawahi kukutana kwenye safari zako huko kwenye buffet ukala nguruwe?
Dada, kuna sehemu kuna misosi kama sehemu kama 10 hivi. Nimechukua ta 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 ta, nikapita nikaenda nikala. Hata unajua nika claim. Sasa kuna sehemu pale kuna nyama moja sio mchezo. Ama amekanga kanga fulani umeitia sisi kama yani kama kuna rangi kama ya asali asali fulani juu. Siku ya kwanza nimepiga mchana jioni. Siku ya pili tena nikapiga tena. Siku ya tatu tena nikakutana na jamaa mmoja Msenegali.
Ilikuwa nchi gani?
Ilikuwa Italy.
Italy, eh.
Jamaa kaniuliza, "Eh, are you Muslim?" Nikamwambia, "Eh, vipi bwana?" Wewe unajua ananiuliza, "Mbona kula hii?" Nikamwambia, "Kwa nini nini mzee?" Sasa ajui yeye kwa Kiingereza inaitwa yeye.
Sheikh Haji Ugando alikutana na mtihani kweli kweli, lakini bila kufahamu anakula nini ndicho ambacho kilitokea. Naitwa Ahmed Abdallah, ulikuwa kutazama Mshike Mshike Viwanjani. Kwa sasa sina la ziada, endelea kuangalia Azam TV. Nikutakia usiku mwema usiokuwa na bugdha. Alamsiki.